Karibu mtazamaji wa CG Online TV, wakati tukiwa katika kipindi cha majonzi makubwa kwa kuondokewa na viongozi wetu. Huko Zanzibar tumempoteza makamu wa kwanza wa rais na mwenyekiti wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, lakini pia Tanzania bara tumempoteza katibu mkuu kiongozi Balozi Mhandisi John William Kijazi. Wakati huo huo, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Hussein Ali Mwinyi ametangaza siku 7 za maombolezo, lakini rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametangaza siku 3 za maombolezo. Leo nataka nikupitishe kidogo kwenye historia ya marehemu katibu mkuu kiongozi Mhandisi John Kijazi. Wengi tulizoea kumuita Balozi Kijazi, jina lake kamili ni John William Kijazi. Kwa ufupi kidogo tukamfahamu. Balozi Mhandisi Kijazi William Kijazi alizaliwa mwezi Novemba 18 mwaka 1956. Balozi Mhandisi Kijazi alipata shahada ya sayansi ya uhandisi wa umma mwaka 1982 kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye shahada ya uzamili katika uhandisi wa barabara kuu kutoka Chuo Kikuu cha Birmingham, Uingereza mwaka 1992. Balozi Mhandisi John Kijazi kuhusu maisha yake ya ndoa, alimuoa Bi Francisca Kijazi na pamoja walijaliwa watoto watatu, David, Emmanuel na Richard Kijazi. Kabla ya kuwa katibu mkuu kiongozi, Balozi Kijazi mwaka 1982 hadi mwaka 1986 alikuwa ni mhandisi msaidizi wa utekelezaji Wizara ya Kazi za Umma Tanzania. Mwaka 1986 hadi mwaka 1996 Balozi Kijazi alishika nafasi ya kuwa mhandisi wa mkoa Wizara ya Kazi za Umma Tanzania. Mwaka 1996 hadi mwaka 1999 alishika nafasi ya mhandisi mwandamizi wa matengenezo ya barabara Wizara ya Kazi za Umma Tanzania. Mwaka 1999 hadi mwaka 2002 alikuwa ni mkurugenzi wa barabara za mikoa Wizara ya Kazi za Umma Tanzania. Mwaka 2002 hadi mwaka 2005 alikuwa ni katibu mkuu Wizara ya Kazi za Umma Tanzania. Januari hadi Novemba 2006 alikuwa katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Miundombinu Tanzania. Mwezi Disemba 2006 hadi Juni 2007 alishika nafasi ya wajibu maalum Idara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa HQTS Tanzania. Mwezi Juni 2007 Balozi Kijazi alikuwa mwakilishi wa Tanzania nchini India, Singapore, Sri Lanka, Bangladesh na Nepal kwenye makazi yake jijini New Delhi, India, na hivyo kumfanya kuwa mkuu wa mabalozi wote wanaowakilisha Tanzania nje ya nchi. Balozi Kijazi amekuwa mkuu wa mabalozi wa Afrika nchini India, ambaye amekuwa mtetezi mkuu wa wanafunzi wenye asili ya Kiafrika nchini India. Balozi Mhandisi John Kijazi aliapishwa tarehe 7 Machi 2016 na Rais Daktari John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu jijini Dar es Salaam, na hapa anaeleza kwa ufupi siku alipoapishwa.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kunipa heshima hii kubwa ya kuwatumikia Watanzania wenzangu katika cheo hiki kipya. Sasa kwamba nimejipangaje, majukumu ya kimsingi ya katibu mkuu kiongozi yanafahamika. Kwanza kabisa, yeye ndio mkuu wa utumishi serikalini, lakini pia ndio katibu wa baraza la mawaziri na pia ndio mtendaji mkuu katika ofisi ya Rais. Kwa hiyo katika kila eneo kuna majukumu ambayo itabidi niyafanye.
Mtazamaji wa CG Online TV, nikutajie makatibu wakuu waliowahi kushika nafasi hii hapa nchini Tanzania. Mwaka 1962 hadi mwaka 1964 Dastan Omari, mwaka 1967 hadi mwaka 1974 Dickson Nkembo, mwaka 1974 hadi mwaka 1985 Timothy Apio, mwaka 1985 hadi mwaka 1995 Balozi Paul Rupia, mwaka 1995 hadi mwaka 2006 Martin Lumbanga, mwaka 2006 hadi mwaka 2011 Philemon Luhanjo, Mwaka 2011 hadi mwaka 2016 Ombeni Yohana Sefue, na mwaka 2016 hadi mwaka 2021 Injinia John William Kijazi. Kwa niaba ya mwandaji wa makala hii Rashidi Rukungu, mimi ni Fortina Mbawala. Kaa nasi na kukumbusha pia kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari zetu, na pia acha maoni yako hapa chini kuhusiana na habari hii.